Nahjul Balagha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika mafunzo ya Nahjul Balagha na maneno ya Amir al-Mu'minin, aliulizwa ma huwa adlu, akasema kwamba al-adlu ala arba'i shu'abin ala gha'isi al-fahmi wa ghawri al-ilmi wa zuhurati al-hukmi wa rasakhati al-hilmi, faman fahima alima ghawra al-ilmi wa man alima ghawra al-ilmi sadara an shara'i al-hukmi wa man haluma lam yufarrit fi amrihi wa asha fi nnasi hamida. Ajib ya Amir al-Mu'minin. Aliulizwa Amir al-Mu'minin kuhusiana na uadilifu. Kuhusiana na uadilifu. Uadilifu ni nini? Siku zote tunasikia kwa wanachuoni, maulama, ashabul hikam, ashab arbabul akhlaq, wanasema uadilifu ni kumpa kila anayestahiki haki yake, kuweka kila kitu pale panapostahiki. Yani kila mtu kumpa ile haki yake anayostahiki. Huu ndio uadilifu. Huyu anastahiki 10 apewe 10, 20 20, 30 30. Kila mtu, kila kitu kuwekwa mahala pake. Huo ndio uadilifu. Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi anatuambia kwamba uadilifu wenyewe una misingi minne, una nguzo nne. Kwanza, nguzo ya kwanza, ala ghaisil fahmi, ala ghaisil fahm, yani ghais, yani kuzama. Uadilifu mtu anatakiwa awe ana ufahamu wa hali ya juu, amezama katika ufahamu. Ufahamu wake wa mambo ni mkubwa, ujuzi wake wa mambo ni mkubwa. Yani ili mtu awe na uadilifu, kwanza awe na upeo wa hali ya juu wa kujua mambo, kujua sheria, kujua hukumu, kujua vitu. Jambo la kwanza, Amir al-Mu'minin, ili mtu tumwambie huyu sasa ni mwadilifu, kwanza awe amezama, ufahamu wake ni wa kina, anajua vitu kwa undani. Hii ni nguzo ya kwanza. Lakini nguzo ya pili, wa ghauri ilmi, anajua elimu ya batin, anajua kina cha elimu, anajua elimu ya, ana elimu ya hali ya juu. Kwa ibara nyingine, anajua mambo, si mjinga. Huwezi kuwa mjinga alafu ukawa mwadilifu. Ni mtu ambaye ana elimu ya hali ya juu, ana elimu ya kupindukia. Na ndio maana tunasema katika moja ya sifa za Mwenyezi Mungu ni uadilifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo asasu kullu ulum. Kwa hiyo lazima awe mwadilifu. Sisi tukisema Mwenyezi Mungu laisa bidhalim, ni mwadilifu. Mwenyezi Mungu hafanyi dhulma, hamdhulumu mtu. Kwa nini? Kwa sababu ana elimu ya hali ya juu. Kwa hiyo moja, nguzo ya pili ya uadilifu ni pale mtu anapokuwa na elimu ya hali ya juu. Kwa hiyo mtu ambaye hana elimu ya hali ya juu hawezi kuwa ni mwadilifu. Lakini nguzo ya tatu, wa zuhuratil hukmi, ana zuhura, ana hukumu zilizo bora. Ana hukumu, anapotoa hukumu anatoa hukumu nzuri. Anapomhukumu mtu anamhukumu kwa vizuri, hamhukumu kwa ubaya. Hii ni nguzo ya tatu. Na nguzo ya nne, rasakhatil hilmi, ana upole wa hali ya juu, ana upole wa kupindukia, sio msusuavu wa moyo, sio mgumu wa moyo, sio ghalidha alqalbi. Na hii ni moja ya sifa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa ni mpole. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia walau kunta fadhan ghalidha alqalb lanfadhu min hawlik, kama ungekuwa ni msusuavu wa moyo, mgumu wa moyo, huelewi, Hutaki ushauri, ukai na watu vizuri, wangekukimbia wa masahaba. Kwa hiyo sifa hii, na ndio maana nasema Mtume ni mwadilifu kwa sababu alikuwa ni mpole, mwenye huruma. Amir al-Mu'minin anasema faman fahima alima ghaura al-ilmi, mtu mwenye ufahamu, mwenye upeo atafikia katika kina cha elimu. Waman alima ghaura al-ilmi sadara an sharai al-hukmi, na mwenye kufikia upeo wa elimu mtu huyu kwake zitatoka hukumu zilizo bora, zitatoka hukumu ambazo ni sawa sawa, sio hukumu za kidhalim, sio hukumu za kudhulumu watu, sio hukumu za kuonea watu. Waman haluma lam yufarrit fi amrihi, na mtu ambaye atakuwa ni mpole hatofanya ifrat, hatofanya israf katika mambo yake. Waasha fi nnasi hamida, mwisho ataishi na watu hali ya kuwa ni mwenye kusifiwa, hali ya kuwa ni mwenye kupendwa, hali ya kuwa ni mwenye kuhitajia, hali ya kuwa ni watu wakimkosa hawana raha. Hii ndio moja na hizi ndio nguzo za uadilifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.